Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Usimame hapo hapo Mheshimiwa, dakika 15.
Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uzima na afya njema kusimama mbele ya bunge lako tukufu kuchangia hoja iliyo mbele yetu ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuchukua nafasi ya kipekee kama wenzangu walionitangulia kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake madhubuti na makini unaendelea kugusa si tu wananchi wa Tanzania bali wa kuigwa katika nchi za bara la Afrika na dunia kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa uongozi wake wa ndani ya bunge hili. Aidha, napenda kuwapongeza sana Mheshimiwa Spika na Naibu Spika kwa namna ambavyo mnaliongoza bunge hili. Mheshimiwa Naibu Spika, pia napenda kumpongeza kwa kipekee Profesa Palamagamba Aidan Mwaluko Kabudi, mbunge, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, kwa uongozi makini na kuhakikisha tunapata ufanisi mkubwa katika utekelezaji wa majukumu ya wizara anayoiongoza. Pia nampongeza Mheshimiwa Andrew Chenge, Mheshimiwa Musa Zungu Hassan na Mheshimiwa Najma Murtaza Giga namna wanavyoonyesha uwezo mkubwa wa kuongoza bunge katika kipindi hiki. Namshukuru mwenyekiti wa kamati ya NUU na wajumbe wote wa kamati ya NUU kwa ushauri na maoni yao katika utekelezaji wa majukumu ya wizara. Pia nawashukuru sana wabunge wenzangu wote kwa ushirikiano wao wanaoendelea kunipa. Ninaombea kila laheri katika utekelezaji wa majukumu yao hapa bungeni na kwenye majimbo yao. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kwa namna ya kipekee kuwashukuru wananchi wenzangu wa jimbo la Songea mjini kwa imani kubwa wanaonipa na wanaoendelea kunionyesha kwangu. Nitaendelea kuwa nao karibu na kushirikiana nao katika kuleta maendeleo makubwa na ninaahidi kuwa sitawaangusha. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuishukuru sana familia yangu ikiongozwa na mke wangu mpendwa Flora Ndumbaro kwa uvumilivu kwangu na kwa namna inavyonisaidia na kuniunga mkono katika majukumu yangu. Aidha, shukurani za dhati ziende kwa Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu, mabalozi, wakurugenzi, watumishi na wasaidizi wangu katika Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa ushauri na msaada wao katika utekelezaji wa majukumu yangu. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya utangulizi huo, nianze sasa kujibu hoja mbalimbali zilizotolewa na waheshimiwa wabunge. Kwanza, ninawashukuru sana waheshimiwa wabunge wote waliochangia hoja hii ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Ni dhahiri kwamba michango yao itatusaidia sana katika kufanikisha shughuli za wizara na kuimarisha ufanisi wa utendaji wa wizara. Mheshimiwa Naibu Spika, hoja ya kwanza ambayo ningependa kuiongelea ni suala la kuondoka kwa balozi wa Jumuiya ya Ulaya hapa nchini. Mtoa hoja alisema serikali ieleze ni kwa nini iliweka shinikizo la kumuondoa balozi huyo. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama wizara na kama serikali tulipokea tamko kutoka kwa wenzetu wa Jumuiya ya Ulaya mnamo tarehe 5 Novemba mwaka 2018 likisema kwamba limemuita balozi huyo nyumbani kwa majadiliano. Mheshimiwa Naibu Spika, suala la kuja balozi yoyote hapa nchini, kuishi kwake na kuondoka kwake kunaratibiwa na mkataba wa Vienna unaohusu mahusiano ya kidiplomasia wa mwaka 1961. Katika mkataba huu, nchi ambayo imemleta balozi huyo ina mamlaka ya kumuondoa pasipo kutoa sababu kwa nchi nyingine yoyote. Na sisi tulipata taarifa ya kuondoka kwa balozi huyu, hatukupewa sababu yoyote ile. Hivyo kututaka leo tutoe sababu wakati sisi sio tuliomuondoa na sisi hatukupewa ni kwa nini ameondoka, sio sahihi. Waliomuondoa ndio kwenye nafasi ya kutoa sababu ni kwa nini walimuondoa. Mheshimiwa Naibu Spika, pia kuna hoja ya Brexit.
Mtoa hoja amesema serikali itoe msimamo wake kuhusiana na hoja ya Brexit. Mheshimiwa Naibu Spika, Brexit ni hatua ya Uingereza kujitoa katika jumuiya ya Ulaya. Sisi tuna mahusiano mazuri na jumuiya ya Ulaya, tuna mahusiano mazuri na Uingereza, lakini pamoja na mahusiano hayo mazuri hatuingilii mambo yao ya ndani. Sababu za Uingereza kujitoa hizo zinamuhusu yeye. Kwa sababu msera yetu sisi hatuingilii mambo ya ndani, tunasubiri maamuzi ya mwisho ya Brexit. Endapo atajitoa, ndipo tutaanza mchakato wa kuanzisha mahusiano binafsi na Uingereza, au wataalamu wanasema bilateral relations. Lakini kwa hivi sasa, kwa kuwa mahusiano yetu na jumuiya ya Ulaya ni mazuri, tusingependa kuingia katika swala hili la Ulaya na Brexit. Mheshimiwa Naibu Spika, pia kuna swala la EPA liliongelewa na kusema kwamba nchi nyingine zimesha saini EPA isipokuwa sisi. Naomba nitoe taarifa kwamba zaidi ya 50% za nchi za Afrika hazijasaini EPA. Katika Afrika Mashariki, kati ya nchi 6 ni nchi 2 tu zimesaini EPA. Nchi 4 ambazo ni nyingi hazijasaini. Na hawajasaini sio kwamba hawaipendi. Nchi nyingi ikiwemo Tanzania tume raise concern. Sisi Tanzania tumehoji vifungu 8 vya mkataba wa EPA. Katika vifungu 8 hivyo tume raise issue 12 ambazo tunasema zikiwa addressed tutasaini mkataba wa EPA. Moja kati ya issue niwasaidie tu kwamba mkataba huo unakwenda kupoka mamlaka ya bunge hili hasa kwenye kutunga sheria zinazohusiana na fedha au kodi. Sasa hatuwezi kusaini mkataba ambao unapoka mamlaka ya bunge pasipo bunge lenyewe kulivia. Kwa hiyo swala hilo sio la kwetu sisi tu, ni la bunge hili na ni la Watanzania wote. Mheshimiwa Naibu Spika, imeongelewa pia kuhusiana na haki za binadamu. Naomba niseme haki za binadamu ni swala mtambuka, na haki za binadamu zinaangaliwa sana kwa mjibu wa kikanda. Sisi Afrika tuna mkataba wa Afrika wa watu na haki za binadamu. Wenzetu wa Ulaya wana mkataba wa haki za binadamu, neno watu alipo. Hiyo ni tofauti kubwa sana ya mtazamo wa haki za binadamu kati ya Afrika na Ulaya. Na ndio maana sisi kwa muktadha wetu tumeanzisha mahakama yetu iliyoko pale Arusha, ili masuala ya haki za binadamu kwa muktadha wa Kiafrika tuyashughulikie kwenye mahakama zetu. Tunapokuja sasa kuanza kucheza ngoma ambazo sio za kwetu, tunakuwa tunapotoka. Kwenye hili naomba nirejee ushauri mzuri aliotoa Mheshimiwa Mzava kwamba katika kutatua changamoto za haki za binadamu Tanzania tuna mihimili ya kutosha. Tuna Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Tuna Mahakama Kuu ambayo ina mamlaka kwenye haki za binadamu. Tuna Mahakama ya Afrika Mashariki ambayo pia inashughulikia haki za binadamu. Tuna Mahakama ya Afrika inayoshughulikia haki za binadamu ambayo iko Arusha. Kwa kuonyesha umuhimu, mahakama hizi mbili ya Afrika Mashariki na ile ya Afrika ziko Tanzania, ziko Arusha. Tumeziweka hapa kwa sababu tunapenda, tunalinda haki za binadamu. Kwa hiyo naomba tu niseme katika haki za binadamu tuko vizuri pengine kuliko nchi ambazo watu wengi wanaziongelea. Niwape mfano tu. Kuna nchi ambazo tunazisema sana humu ndani hazijasaini mkataba wa haki za mtoto duniani, lakini tunadhani kwamba hizo ndo zinatimiza sana haki za binadamu. Hazijasaini mkataba wa Rome Statutes ambaye unashughulikia masuala ya ICC. Kwa hiyo niwahakikishie waheshimiwa wabunge, niwahakikishie Watanzania wote kwenye kipengele cha haki za binadamu tuko vizuri. Tufuate vyombo hivi ambavyo vipo, tuache kupeleka masuala ya haki za binadamu sehemu ambako hakuhusiki. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuchukua fursa hii kwa namna ya kipekee kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri Profesa Palamagamba Kabudi. Mheshimiwa Naibu Spika, najua wengi wangetamani Profesa Kabudi aweze kujibu mambo ambayo sio mazuri. Mheshimiwa Naibu Spika, Profesa Kabudi anafanya kazi vizuri. Tuna wazalendo wachache sana nchi kama yeye. Mheshimiwa Naibu Spika, watu huwa tunasubiri mpaka mtu afe ndipo tumsifie. Ninaomba mimi nimsifie Profesa Kabudi wakati bado anaishi.
Na angalau na yeye mwenyewe apate pongezi hizi.
Kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Spika,
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Naibu Spika. Kuhusu utaratibu.
Kanuni inayovunjwa, Mheshimiwa Mbilinyi.
Kuhusu utaratibu nikishaeleza ndio nitasema. Naomba nafasi kwanza. Kama
Unasimama kwa mujibu wa kanuni gani? Usiwe mbishi bila sababu, na wewe ni mbunge wa siku nyingi. Kanuni inayovunjwa. Mheshimiwa Naibu Waziri, endelea. Mheshimiwa Mbilinyi, naomba ukae. Mheshimiwa, endelea.
Mheshimiwa Naibu Spika,
63.
wazalendo kama Profesa Kabudi ni wachache. Hii ni tunu ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Tunapaswa kuienzi na kuilinda. Profesa Kabudi amefanyia mema nchi hii, mambo ya kihistoria, ametuletea sheria mbalimbali nzuri, anaongoza wizara hii kwa ufanisi wa hali ya juu. Ninaomba waheshimiwa wabunge wote tuchukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Kabudi, tumtakie maisha marefu ili aendelee kutumikia Tanzania kizazi na kizazi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwakilisha.
Mheshimiwa.